Ochiroka.
Ochiro mbuyareka kana tarora.
Nimeshukuru. Simama tu hapo.
Stima. Usinibisha baba tena.
Stima.
Oh. Toka Komorege mpaka huku Mabera sehemu inaitwa Obanesh. Hapo ndio nafika, inaunganisha sasa mpaka hapa hivi, na ingine naenda mpaka Kitong'anya, naenda mpaka Ikerege, na ingine naenda mpaka Masaba. Na hii njia itatusaidia kwa sababu tulikuwa tunateseka sana, lakini kwa sababu imepita sasa hivi tulikuwa tunatoka tunavuka hapo mpaka Kitong'anya, Masaba, mpaka hata Kihanja. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kutoboa hii njia, kwa sababu itasaidia watu wengi kutoka kila maeneo. Hapa tulikuwa tunapata shida sana kabla hii njia haijatobolewa. Tulikuwa tunatembea na miguu, hata pikipiki haikuwa inapita, hatukuwa na daraja. Lakini sasa tunaona ni mzuri kwa sababu itatusaidia kuvuka.
Tulikuwa tunasumbuka kupita njia kama sisi wenye ng'ombe tulikuwa tunateseka sana kupita kama chakula. Tulikuwa tunasumbuka kupitisha hizo ng'ombe kwenye chakula.
Tulikuwa tunaahidi huyu mbunge wetu Mathias Robi Nyamabe, kwa sababu njia imepita. Najua baada ya mvua njia kupita, sasa kilichobaki ni stima. Tunahitaji stima ili kila mtu awe na moto karibu, kwa sababu sasa hivi hatuna mafuta ya taa, hatuna sehemu ambayo tunaweza tukanunua mafuta, ni mbali. MCA wa kwetu hapa ni mtu mzuri, ni mtu mkarimu, sio mtu mchoyo kama watu wengine. Hiyo ndio tunaona mtu muungwana sana na tusaidia kwa sababu njia imetoboka. Tunaona manufaa yake ambayo amesaidia kama community. Lakini kwa sababu ametoboa nchi, tuko na yeye kwa muhula mwingine wa pili, itabidi tumpatie kura, maana tuko pamoja na yeye sasa.
Sisi tumeona ni vizuri, tumefurahi kwa kazi yenye mheshimiwa ametufanyia. Ametusaidia, hii barabara imetoboka. Tulikuwa tumesumbuka sana na barabara, lakini ametusaidia imetoboka. Tunasema ni asante tena, tunaenda kumrudisha.
Kwa miaka na mikaka tangu dunia iumbwe, wakaaji wa hii sehemu wamekuwa ni kama wako migingo. Kutoka hapa Komorege kuvuka kwenda hapa Mabera ni sehemu karibu sana, lakini watu wamekuwa wakizunguka sehemu ndefu ndio wafike. Na nataka pia ijulikane, wakati devolution ilikuja na barabara zikaanza kufunguliwa, kama kuna barabara ilifaa ipewe kipaumbele kufunguliwa ilikuwa hii, lakini kwa sababu ya lack of political goodwill na siasa duni, of course hii barabara iliachwa kwa hiyo miaka yote. Kwa hivyo mi nashukuru kwa sababu imefanyika katika wakati wetu.